Kupitia show ya Jahazi ya Clouds FM siku ya jana, Haji Manara alikuwa pale akifanyiwa mahojiano. Of course mengi sana ameyazungumza, lakini miongoni kati ya yale ambayo ameyazungumza anasema kwamba alikurupuka kuoa.
Usijeitaka harusi kwa pupa, usijeitaka harusi kwa pupa.
Nadhani wote tunafahamu kile ambacho kimetokea kwenye ndoa yake kati yake na RUSHAYNAH. Kwa hiyo Haji Manara anasema kwamba kwake alikurupuka kuoa. Hebu tumsikilize hapa ambacho amekizungumza, alafu na kuachia wewe uniambie mtazamo wako ni upi kwa hiki ambacho Haji Manara amekizungumza hapa. Tuambie maoni yako, lakini pia kubwa kabisa salia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Mimi nilikosea, sijawahi kukataa. Nimekosea. Mambo ya makosa. Mimi nilikosea, sijawahi kukataa. Nimekosea. Niliingia kwa kurupuka, nilikosea.
Mahusiano yako yalianzia wapi? Mtandaoni?
Sitaki kuyazungumza, sio siku yake. Ipo siku maalum shehe.
Tunatamani tujifunze.
Leo sio siku yake. Hii nimewekea, hii sio siku yake.
Haji sawa, Haji sawa kaka. Hebu tuseme kitu. Yaani wewe unapokwenda kusema hivi, sisi wanaume ili upate mwanamke inabidi ushawishi au utongoze.
Musa, nilisema sizungumzii.
Tupo tu formula moja unachokifanya, kwa sababu unajua wakati mwingine kuna watu hata anapo
Musa, nisikilize nikwambie, nisikilize. Yaani mimi kwa ile
mwandishi wa habari huyo hata ongea. No, hamna, natamani no, sio lile.
nimekwambia hivi, sijibu trending, mimi ni branding.
Sio lile la trending. Haki ya Mungu kakangu. Yaani wewe unafanyaje kushawishi una mke mmoja ukaongeza mwingine wa pili? Kwa sababu kuna watu wanamke tu hata anapotaka kuongeza girlfriend wa nje.
Wasilolijua Watanzania.
Wewe unafanyaje hapo?
Ngoja nikwambie, wasilolijua Watanzania.
Unashawishi vipi?
Na hili nitalijibu.
Wewe unafanyaje?
Wengi wanadhani mimi ni mara ya kwanza kuwa na mitala. Yaani hizi ndoa zangu wengi wanajua ni mara ya kwanza. Na wengi wakasema ana hela ndio maana anafanya hivi. Wakati mimi lofa, nyie wote mitandaoni hamnijui, wananijua waandishi wenzangu tu na sehemu nafanya kazi. Mimi nilikuwa na mitala. Mke wangu wa kwanza na wa pili walio kuishi mitala.
Mwaka gani hiyo?
Miaka 2010 huko mpaka 2013. Yes, hawajui watu.
Hamna mtandao.
Hamna mitandao, hakuna wambea, hakuna wanafiki. Wanasikia yule kwa sasa hivi ana hela ndio maana mimi nimeishi na hao ndio wake zangu nilozaa nao so far. Na nimeshawahi kuishi nao mitala. Ndio makosa. Mimi nilikosea, sijawahi kukataa. Nimekosea.
Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah. Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah.